Kuna mmoja katika watu wema wa zamani, umma zilizopita, alikuwa ni mcha Mungu katika wana wa Israeli, kafanya ibada vizuri, alikuwa mbali na maasia yote ya faradhi na ya sunna kafanya, mpaka kuna siku akatamka maneno hayapendezi kwenye dini. Aliposikia kwamba watu wataingia peponi kwa rehema za Allah, yeye akasema mimi ninaingia peponi kwa amali zangu, si kwa rehema za Allah. Wakati mtume wetu sisi Muhammad ametufundisha kwamba hakuna yoyote kati yetu atakayeingia peponi kwa amali zake. Akaulizwa, hata wewe ya Rasulullah? Asema hata mimi siingii peponi kwa amali zangu. Amali zangu hazina uwezo wala thamani ya kuniingizisha peponi, illa an yataghammadana ni Allahu birahmatihi, labda Allah anigubike kwa rehema zake. Rehema za Allah ndo zitaniingiza peponi. Mnajua kwa nini mtume akasema hivyo? Nitawafahamisha baadaye. Kwanza nikupeni kisa cha huyu jamaa. Huyu jamaa akajikinaisha kwamba amali alizofanya ndizo zitakazompeleka peponi. Mtume anasema alipokutana na Mola wake bado kang'ang'ania tu kwamba mimi nitaingia peponi kwa amali zangu. Akaulizwa, sasa ni kuhukumu kwa uadilifu wangu au unataka nikuhukumu kwa rehema zangu? Akasema ni hukumu kwa uadilifu wako, nipimie amali zangu. Anahakikisha maovu hana na mema kafanya yote yaliyoamrishwa, hajaacha. Allah akawaamrisha malaika wake, hebu pimeni amali zake. Zikapimwa amali zake kubwa na ndogo, za usiku na mchana, za faradhi na za sunna, ikapatikana thamani yake amali alizofanya. Allah akawaambia malaika, hebu amali zake pimeni na jicho lake moja, sio yote mawili. Pimeni amali zake, value ya amali zake, na pimeni value ya jicho lake moja. Likapimwa jicho lake moja. Watu si wanapeleka vyombo vyao vya elektroniki kwa fundi, likapimwa hii integrated circuit hii hapa kidogo ina hitilafu. Hiyo hitilafu wewe huioni hivyo kwenye IC huioni, lakini wenyewe wataalamu kwa vyombo vyao na fani zao wanajua hapa ndo kunako fault. IC ni vile vitu vinavyo vimiguu miguu vinachomekwa vikachomewa, mnanifahamu? Anakipima kile mtaalamu anakwambia makosa yako hapa, tutoe hichi tutie kingine. Pima jicho lake, limepimwa jicho. Haya, niambie ni thamani ya hilo jicho, mulinganishe na thamani ya amali zake. Wakasema thamani ya jicho iko juu ya Rabbi. Akaambiwa haya, sasa lipa hii thamani iliyozidi kwenye amali zako nikupeleke peponi, kama sivyo ninakupeleka motoni kwa uadilifu wangu. Mnanifahamu? Katumia jicho tangu anazaliwa mpaka kafa, jicho liko vizuri. Service ya hii jicho wewe uambiwe ulipe, utalipa? Huwezi. Halafu ujisifu, ona amali zangu na amali zangu. Duniani umeishi kwa miaka mingapi? Tuseme 300 umeishi. Watu wa zamani wanaishi sana, miaka 300. Tukupe 1000 umeishi. Miaka 1000 ni counted figure, countable figure. 1 mpaka 1000 unapata. Umetumia neema za Allah kwa muda wa hiyo miaka 1000, na wewe umetumika, umefanya amali zako. Je, neema za Allah kwa muda wa miaka 1000 na amali zako ulizozifanya ndani ya miaka 1000 zinafanana fananaje na wende ukalipwe neema zisizoisha, maisha yasiyo na mwisho? Kama Allah afanye uadilifu, si akulipe kwa muda wa miaka yako 1000 tu, basi utakaa peponi kwa muda wa miaka 1000, halafu baada ya miaka 1000 ninakutoa, utakuwa ushamaliza muda wako. Mnanifahamu? Unaambiwa unachokifanya hapa ndani ya miaka 30, yani sio watu wa sasa umri wetu mdogo, miaka yako 30 ya kuishi hapa, ufanye cha kukufaa kwenye maisha ya milele hayana mwisho.
Inafanana fanana vipi maisha yasiyo na mwisho na amali zako hizi chache ndogo ndogo mbaya mbaya za miaka 30? Wewe mwenyewe huoni ajabu? Halafu ujisifie mimi nitaingia kwa amali zangu. Una amali gani? Amali yenyewe ukiswali swala yenyewe madudu matupu, ukifunga funga yenyewe mbovu mbaya, ukisema sijui unatoa sadaka unasimbulia. Kila unachofanya kiko chini ya kiwango, alafu unajisifu nimefanya vyema. Haifanani. Kwa hiyo hata ukifanya hivyo unavyovifanya, bado unatakiwa uwe baina khaufin wa rajaa, uwe una hofu ya kuogopa matokeo mabaya na utarajie kwamba Mola wangu hatoniangusha, atanisamehe. Lazima uwe mtu wa kati na kati, usiwe unaenda mbele ya Allah with full confidence, mimi ni mtu wa kheri, nimepatia, naenda janna. Hufanani na wewe kujisifia kupata janna, ila kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivyo kwa sababu hiyo, kuna maisha hayana mwisho. Hichi unachokifanya hapa ni sababu tu. Ukipimiwa amali zako za kheri zikawa nzito, za shari zikawa nyepesi, Allah anasema basi shari zako ndogo nitazisamehe. Kama juhudi yako kwenye kheri itaonekana kubwa, shari zako chache ninasamehe. Unaenda peponi. Ni kwa rehema ya Allah, sio kwa sababu ya thamani ya amali zako. Thamani ya amali zako bado ni ndogo kutokana na thamani ya maisha ya fahari ya uhakika ya peponi, maisha ya milele. Kwa hiyo kasoma Ibn Mas'udi, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje basi siku ambayo kila umma ninauletea shahidi wao, mtume wao. Wajina bika, na nikakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, uwe ndo shahidi juu ya umati wako huu. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, siku hiyo watatamani wale waliomkufuru Allah na wakamwasi mtume. Allah ndo kamtuma huyu mtume, we yale aliyokuja nayo mtume yote umeyakataa, ukabunia kwako, na bado unajiona uko katika usawa tu, uko kwenye kheri tu. Ya mtume umeyakataa, umemwasi. Fayaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokufuru, waasau rasula, na wakamwasi mtume. Lau tusawa bihimul ard, lau kama ardhi ingesawazishwa juu yao. Mnafahamu maana ya tusawa bihimul ard? Watatamani ile kufa kwao duniani wakazikwa iwe ndo ya moja kwa moja, wasitoke tena mle kwenye ardhi. Lakini wanatamani hivyo, ndo ishafufuliwa. Watasema ya laitani kuntu turaba, ya laiti kule kuzikwa kwangu nikaoza, ningebaki tena vile vile nimeoza nisije. Lakini ushaambiwa kuna kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa, ndo ushafufuliwa na ulikanusha ukasema haiwezekani. Ushahesabiwa ulichokifanya ukisema yatajulikana vipi niliyoyafanya, na mengi yashapitwa na muda. Hakutupiki kitu mbele ya Allah. Sasa aliyekwenda na makosa kakataa hakuna kufufuliwa, anajikuta keshafufuliwa. Kakataa kwamba yote niliyoyafanya yanajulikanwa vipi, anakuta yameorodheshwa yote kwenye kitabu, kapewa, soma, yamo, halikusahauliwa hata moja. Atatamani bora nisingefufuliwa, na atatamani bora nisingepewa hichi kitabu changu. Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia, ya laiti nisingepewa hichi kitabu changu, kitabu kina kashfa kama hivi. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikubakisha dogo kubwa, nimeandikiwa. Ndiyo uliambiwa hakutupwi kitu, wewe ndo ulidharau ukaona si kweli, kule ndo unakuta ukweli. Kwa hiyo atatamani asingelifufuliwa, ile kufa na kuzikwa kwenye udongo ingekuwa tena ndo basi, atatamani hivyo. Yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, watatamani wale waliokufuru duniani na wakamuasi mtume, kawaelekeza mambo wakaenda kinyume naye.
Watatamani lau tusawa bihimul ard, lau wasingelifufuliwa, wala yaktumuna Allaha haditha, lakini ndio ishafufuliwa na hawawezi kumdanganya Allah hata kwa zungumzo moja. Hawawezi kumficha Allah kitu ikawa hicho hakukielewa, hakijui. Allah anatunza kumbukumbu na anajua kila kitu, na kila kitu atadhihirisha siku hiyo. Sasa ndugu zangu, hatutakiwi kutengeneza ugomvi na muumba wetu, hatumuwezi. Au nani kati yetu anao uwezo huu? Hatumuwezi. Hakuna mtu anaweza akaunda jeshi akasema atafanya mapinduzi au uangushe ufalme wa Allah. Hakuna mtu mwenye uwezo huo. Kama hatuna huo uwezo sisi, basi ndo wakusalim amri, tunyenyekee kwenye amri za muumba wetu, tutumie dakika zetu vizuri, zinaisha hivyo. Na zikiisha hizi, utakapokwenda huko, hichi ulichokifanya kwenye duration ya maisha yako tangu uje hapa duniani mpaka uondoke, ndicho kinachokwenda kuhesabiwa. Hebu kifanye kiwe kizuri kwa manufaa yako mwenyewe. Uhai wako ndo rasilimali yako, na unayoyafanya ndani ya huu uhai yanategemewa ndiyo yawe yenye kukutoa katika maisha ya milele wendako. Usiishi kwenye mazoea tu, kaona mimi ni mimi, mali yangu mwenyewe, mie mzuri sana, miko hivi, ukafanya mambo kama unavyotaka. Haistahiki kwa mu'min kufanya hivyo. Kwa hiyo nasaha za ujumla, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani aya 102 sura ya 3, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msikubali kufikwa na mauti ila ya kufikeni mukiwa kwenye Uislamu. Ya ayuha alladhina amanu, kuna wito wa aina nyingi ndani ya Qur'ani Allah husema kuwaita wanadamu. Mara nyingine unaweza ukasoma Qur'ani ukakuta aya inasema ya bani Adam. Bani Adam ndo watu, ndo sisi. Unaweza ukasoma Qur'ani ukakuta ya ayuha nasu, nasu ndo watu, ndo sisi. Mara nyingine unaweza ukasema ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Makafiri ni watu, ni sisi. Maana kukufuru ni kitendo, na hivyo vitu si tunafanya. Mara nyingine huita ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini. Waumini ni watu, ni sisi. Kila neno katika hayo maneno ukikuta limetumika mahala huwa lina maana tofauti na kama lisingetumika au lingetumika jingine. Aya hii imeanza ya ayuhalladhina amanu wameitwa watu wenye sifa maalum. Ikiitwa ya bani Adam, hiyo ni general terminology. Wanadamu wote watakuwepo, makafiri, waumini, wa zamani, wa sasa, wanaonasibiana na Adam wote watakuwa wameingia. Ukikuta aya kama hiyo, maana yake ujumbe unaofuata ulikuwa unawahusu tangu watu wa mwanzo, Adamu mwenyewe na watoto wake, mpaka watu wa mwisho watakaomaliza kuwepo duniani. Ukikuta ya ayuhannasu, ni watu wote, makafiri, waumini, wanaume, wanawake, weupe, weusi, watendaji na wavivu, wasomi, wajinga, wote wanaingia kwenye ya ayuhannasu. Lakini hii tofauti na ile ya Bani Adam, hii ina duration, inaanzia pale agizo liliposhuka na kuendelea. Wanaitwa watu kwa mchanganyiko wao. Huenda agizo linalokuja hapa haliwahusu waliotangulia zamani. Kwa hiyo tukisoma kwenye Qur'ani maagizo kama haya huwa yanawahusu watu wa zama hii, tangu ilipoteremka Qur'ani mpaka dunia itakwisha, maana Qur'ani bado ni wakati wake huo, wanasemeshwa watu wote kuanzia kipindi hicho. Akitumia ya ayuhalladhina kafaru au ya ayuhal kafiruna au ya ayuhalladhina amanu, huwa anamaanisha kuwaita watu wenye sifa maalum. Alkafiruna ni wale ambao hawakubaliani na muumba wao.
Na almu'minuna ni wale wanaokubaliana na muumba wao. Lakini pia kuna tofauti ya hawa makafiri na kuna tofauti kati ya hawa waumini, kama alivyosema Allah, la yastawi alhasanatu wala sayyi'a, mazuri hayafanani, yako mengi na yako tofauti tofauti, na mabaya pia hayafanani, yako mengi, yako tofauti tofauti, na wahusika wanaonasibiana na mazuri na mabaya pia wako tofauti. Watu wema wako tofauti, wanatofautiana, na watu wabaya wanatofautiana kwenye mabaya yao. Hii aya wameitwa waumini, na waumini Allah amewasifia, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Si vinginevyo nikiita waumini na wakusudia watu maalumu, ni wale ambao likitajwa jina la Allah mbele yao nyoyo zao huwa zinaingia woga. Woga wa aina gani mnaujua? Kwa mfano, una kosa la kitrafiki na wewe unaendesha chombo pikipiki, halafu njiani upite mtu akuwashie taa pa, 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 wenyewe wana lugha zao barabarani, anakwambia jamaa wapo hapo, mita chache tu hapo mbele wapo, na wewe unajijua una makosa. Au uambiwe leo bana, hapo kimenuka, hapo kuna mawasiliano kuna Silva mwenyewe yupo, kuna askari wote, kuna operation maalum, halafu wewe na chombo chako kina makosa, upewe taarifa hiyo, jamaa wapo hapo, hutosimama ule usimamaji wa kawaida. Yani inawezekana kule kupewa taarifa kukakusababishia ajali, maana wapo hapo, hujui mita ngapi wapo, utataka urudi haraka au utafute njia ya upenyo upite. Ile ndo wajal, woga. Ndiyo eh? Mumin kama anafanya manyago yake, ukamshtua ukamwambia ittaqillah ya akhi, mche Allah. Kule kumtajia Allah, na anajua anafanya sivyo, na anajua Allah anamuona. Mumin athari ya imani yake huwa anashtuka. Lakini mie na wewe wala akitajwa mara 100 hatushtuki. Allah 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 ndo nani bwana? Kila mtu na kaburi lake bwana. Unajifanya shehe. Wewe ukenda uko peponi kwako bwana, usije ukaniomba mie moto wa kuchomea mahindi yako, maana sikia kuna bustani huko za mazao na nini. Lugha hizo tunaambiana mjini. Muislamu mwenzio anakuambia, unamkumbusha jambo anakosea, akamwambia utakapokuja kwenda peponi kwako usije ukaomba moto kwangu, maana mimi ndo nitakuwa motoni, usije ukaniomba moto wa kuchomea mahindi yako. Maana anahisi kule peponi hata wa kuchomea hakuna, atakuwa anao yeye wote. Jamani, hizo lugha ndo za kiungwana kweli, zinafaa. Muumini akitajiwa Mola wake, hasa anapokuwa kwenye mazingira sio, anakosea, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na woga, wanamuogopa, wanamuheshimu, wanamtii muumba wao. We Muislamu, halafu unatajiwa jina la muumba wako hata hushtuki, hubabaiki. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, waumini wakisomewa aya za Allah muumba wao, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Kama anazembea mtu kwenye jambo halifanyi vizuri, ukamkumbusha kwa aya, Allah amesema hivi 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 hivi, ile aya ukimsomea inambusti yeye, inamuongezea imani yake, anabadilisha mwelekeo, anafanya vizuri kwa kumkumbusha tu. Hii ndo athari ya imani moyoni mwa muumini. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na waumini wanapofanya maamuzi kwenye maisha yao ya kawaida wanamtegemea Mola wao. Kwa hiyo anasema akiita ya ayuhalladhina amanu, huwa anawakusudia watu wa aina hiyo, kwa sababu ndo wepesi kureact. Ni watu wenye sifa maalum, wanaitwa kwa sifa hiyo, ndio wanaoweza kupokea maagizo. Ndio maana anawaita kwa lugha hiyo. Kama wewe siye, ndo utakuwa unatoa kauli za ajabu ajabu. Haikuhusu bwana, chukua time yako, achana na mimi, kila mtu na kaburi lake. Ujue hapo kidogo kuna mushkeli, hiyo imani yenyewe hata haimo humo moyoni.
Lakini muumini ukimtajia habari za Mola wake, aya zake, kidogo moyo wake unasoma. Moyo wake unasoma. Kwa hiyo akiita ya ayyuhalladhina amanu, kuna ujumbe anataka aufikishe na anawafikishia watakao upokea. Waumini wakiagizwa jambo hutekeleza, wakikatazwa jambo wanajali, wanaliacha. Ikitokezea shaitani kawashawishi, wanalifanya kwa woga, lakini ukimkumbusha hana ujinga wa kuwa mng'ang'anizi na kauli mbovu, ndo muumini. Kwa hiyo hapo ndo wameitwa watu wa aina hiyo. Aya 102, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Allahumma, na sisi atujalie tuwe ni miongoni mwa hao. Ittaqullaha, mcheni Allah. Takwa Allah ni kuishi maisha ya kufuata utaratibu. Fanya unafanya, acha unaacha. Kumcha Mungu ni kuishi maisha ambayo muda wako ukiisha wa kukaa hapa, ukiondoka ukarudi kwa Mola wako uende salama, ndo kumcha Mungu. Uchelee, uogope kurudi kwake akiwa kakukasirikia. Hiyo ndo takwa. Jikinge na kurudi kwa Mola wako akiwa kakukasirikia. Nafahamika? Kwa hiyo wameambiwa waumini, wameagizwa jambo, ittaqullaha, mcheni Allah, haqa tuqatihi, tena inavyostahiki kumcha, sio juu juu tu, ubabaishaji ubabaishaji. Jitahidini kama ni waumini, ishini maisha ya kiimani sawa sawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna hana maana ya kwamba msikubali kufa, gomeni kufa. Kufa ni lazima, na kila mtu siku yake ikifika haongezewi dakika. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna anhu sa'atan wala yastaqdimun. Ajali za watu zikifika hawaakhirishiwi wala hawakimbilizwi wakaondoka kabla ya muda. On the spot inachukuliwa roho yako. Anachokataza hapa Allah ni uzembe wa kuupa Uislamu wako au kuipa imani yako likizo, mara nyingine ukaishi katika maisha ya kijingajinga ya dhambi dhambi. Kuna madhambi mengine ukiyafanya, ile imani yako inavuka kama inavyovuka nguo mwilini, ukabakia kuwa uchi. Mnanifahamu? Kama zinaa, wizi, kunywa pombe. Ukipiga murji wako pale, imani huna. Ukifa vile, we motoni moja kwa moja, hata kama shehe. Maana Mtume amesema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'minun, wala yashrabu alkhamra hina yashrab wa huwa mu'minun. Mwizi pale anapoiba habakiwi kuwa na imani, si muumini wakati anaiba. Na kama kuiba kwake itakuwa ndo sababu ya kufa, anakuwa kafa nje ya imani. Hatusemi kafa kafiri, kafa nje ya imani, hayumo katika orodha ya waumini, ndo Mtume alivyosema. Kafa kwenye zinaa. Nimewahi kutokezea siku moja katika maisha yangu, nilisikia mawio, siku hizo mawio tayari. Nilisikia kuna binti mmoja, mke wa mtu tena, mwezi wa Shaabani, bado siku chache Ramadhani, kaaga kwa mumewe, naenda kumwangalia halo, kwa sababu tena hapa mia Ramadhani nitakuwa na hivi na hivi. Kumbe kaenda zake hakuna cha halo wala khala, kenda kwa mwanamme wake kwenda kuvunja jungu Unguja, katoka Pemba. Ni mke wa mtu kweli, jamaa zake wako, lakini lengo la safari yake kaenda kwa mwanamme wake. Kumbe siku zake zishaisha, kafia huko huko. Kapika vijikate vya mayai, wanaita mikate ya mahaba, kachukua mwenyewe na hivi, katia hina, kafanyaje, hati ndo anaenda kumwangalia halo. Kumbe siku zake zimeisha, kenda kufa kule kwa hawara, na mawio yakatoa. Sasa kifo kama kile, mke wa mtu kesha zini, mauti yamemkuta, haisabiwi kuwa ni muumini, hata kama alikuwa anaswali anafanyaje, muongo.
Ndio maana Allah akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkakubali kufanya uzembe wa kuachia roho zenu zikatoka mkiwa nje ya Uislamu. Kuna matendo unafanya Uislamu unauvua, unauweka pembeni. Umenifahamu? Na kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yuhsharu nasu ala ma matu alaihi, watu wote siku ya Kiyama kwenye ule mkusanyiko mkuu wanapotolewa makaburini kwenda uwanja wa mahshar, wanakusanywa kwenye yale matukio waliokufia. Vile ulivyomalizia maisha yako duniani na siku ya kufufuliwa ndo unaamka na hali yako ile. Mtume akatoa mifano miwili, mmoja mbaya, mmoja mzuri. Yuhsharu nasu, watafufuliwa watu, ala ma matu alaihi, kwenye yale mambo waliokufia. Mwisho wao vile walivyohitimishia maisha ndo watafufuliwa vile. Akatoa mifano miwili, mmoja akasema mamata sakaranun, yoyote atakayekufa mlevi. Sakaranun maana yake ni mtu hapo alipo kesha kunywa, anao mwilini ulevi. Mmefahamiana? Mamata sakaranun, atakayekufa na ulevi, kanywa kinywaji chake, mauti yakamkuta akiwa kalewa, ule ulevi umo mwilini, anakufa nao. Huyu dakhala fi qabrihi sakaranu, wakimzika jamaa zake anaingizwa kaburini akiwa mlevi, ule ulevi anaenda nao kaburini. Mtu akifa hatoki kitu eti damu. Mmemwona mtu akachuruzika damu kama hakuchinjwa? Kama kapata ajali itakayotoka kidogo, nyingine si inabakia ina ndani ya mwili. Kwa hiyo damu kesha kunywa, ulevi wake imechanganyika na damu, anaingia nayo. Akili keshaiharibu, ananishai. Pia imetokezea pale Unguja Fuji, jamaa wamekuja zao kustarehe na pesa zao, wametumia walizonazo zimeisha na hawajaridhika. Mmoja akasema niachieni nende nyumbani nikachukue pesa na kuja. Akawaacha wenziwe kwenye viti virefu, kachukua pikipiki nduro kubwa lile baja anakuja Michenzani kuchukua pesa, arudi Fuji bububu pale, waendelee kustarehe. Na kwa sababu wanataka awahi, kaenda mwendo mkubwa, njia ya Kajima siku zile mpya, Kinazini pale, Kinazini kuna kompindo kuendea darajani na kuendea huku kwa nani, pana michanga michanga. Sikaja akalala yule na pikipiki ikateleza, kuna mti mkubwa ule, yale majiti hayajang'olewa hapo mpaka leo. Kaingia kwenye jiti lile pa na roho pale pale. Mlevi kaenda na ulevi wake, na huko kaenda kuchukua pesa, akaendelee na maasi yake, kafa. Sasa mamata sakaranu, na anayekufa na ulevi, dakhala fi qabrihi sakaranu, anaingia kaburini kwake akiwa mlevi. Wa yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati sakaranu, atakuja kutoka kaburini kwake siku ya Kiyama, vile akifufuliwa tu anatoka na ulevi wake. Maana kufufuliwa sio kwamba inaumbwa miili mipya hivyo, mwili ule ule ulolala pale Allah ana restore vyote vilivyopotea kwa kuoza, anajua vimepotelea wapi. Kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Sisi kule kuoza kwa kiumbe tunajua kinachofanyika, kile kinacholiwa na ardhi kutoka kwenye miili yao tunakifahamu kimeendea wapi, na hakipotei tu kiholela. Wa indana kitabun hafidh, kinachofanyika pale kinaandikwa kwa maandishi. Kwa hiyo anarejesha nyama zile zile, mifupa ile ile, mishipa ile ile, kila kitu. Halafu na roho iliyotolewa siku ya kufa inarejeshwa kwenye mwili ule ule, anaamka ndo yeye. Na maadamu alilala pale mlevi, akiunganishwa vitu vyake anaamka vile vile mlevi. Ndo kufufuliwa, sio wanaumbwa watu wapya, anafufuliwa aliyekufa. Wayalqa rabbahu sakaran, kwa maana hiyo anakwenda kukutana na Mola wake akiwa mlevi na ushahidi kamili. Hivi ndo alivyokufia.
Anafufuliwa hivyo hivyo. Huo ni mfano mbaya. Mfano mzuri akasema Mtume, wa mamata muhriman, mtu anayekufa kahirimia hija, kafa Maka kwenye ihram, hajamaliza ibada yake, yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati mulabbia, mtu kama huyu siku ya Kiyama akitoka kaburini kwake tu analeta talbia ile, akiamka tu anakumbuka, hapa mie niko mahala patukufu, niko kwenye hija, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa sababu ndo alichokufia. Allahu akbar. Sasa wewe kufa na manyago yako uone kama umemkomoa mtu, umemkomoa ustazi au umemkomoa babako na mamako, unajikomoa mwenyewe. Ukiondoka mbele ya jamii yako unafanya vitu vya ajabu ajabu huko, aliyekuumba anakuona, hebu muone haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya, enyi watu, hebu mstahini Allah, muoneeni haya Allah, haki ya kumuonea haya. Qalu, wakasema masahaba, bal nastahi min Allahi walhamdulillah, bali sisi hilo jambo alhamdulillah tunalo, tunamstahi Allah. Qala laisa dhaka, Mtume akaambia sina maana hiyo kumstahi kwa mdomo, maana yangu man yastahi min Allahi haqqal haya, mwenye kumstahi Allah upeo wa kumstahi, falyahfadh batnahu wa ma hawa waliyahfadh ra'sahu wa ma hawa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala budda lahu min al-isti'dadi. Anayemstahi Allah upeo wa kumstahi ahifadhi kichwa chake na vilivyojumuishwa na kichwa. Vilivyojumuishwa na kichwa, kwenye kichwa kuna ubongo. Ubongo wako usiutumie kupanga mabaya, kufikiri mambo ya ovyo. Allah ndo alokuumbia huo ubongo, tena ni kitu ghali kweli kweli. Sasa wewe ukatia bangi ukaharibu kitu ambacho Allah kakifanya kwa gharama, una matatizo. Umeumbwa na akili vyema, halafu unaiharibu kwa pombe, bangi na vitu kama hivyo. Mstahi Allah kakupa vitu vya tunu vya ghali, vitunze. Ndani ya kichwa mna mdomo umo, mna pua, mna macho, kuna masikio. Hivyo ndo vitu vilivyojumuishwa na kichwa. Unatakiwa usivimisuse, vitumie vizuri. Tumia vizuri macho yako, kwa sababu kuangalia kuna mipaka. Kuna vitu vingine ukiangalia unapata dhambi. Tumia vizuri masikio yako, kwa sababu masikio yako pia, matumizi ya masikio yana mipaka. Kuna vitu vingine ukisikiliza unapata dhambi. Kwa hiyo anawaambia kama munamstahi Allah.